Na huku hayo yakijiri, Wakenya wanaingia mwaka mpya kwa matumaini ya kuimarika kwa hali ya kiuchumi, huku wengi sasa wakisema watalazimika kujipanga kivingine ili kukidhi gharama ya juu ya maisha. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Siku ya mwisho ya sherehe za mwisho wa mwaka na Wakenya walijaa kwenye maeneo ya burudani kote nchini. Walifika maeneo haya kujivinjari na kupumzika huku wakiweka mipango ya kumudu majukumu ya mwaka huu mpya. Jonathan ambaye ni mhudumu katika soko la Gikomba amewaleta wanawe kujiburudisha. Kwake anafahamu fika mzigo unaomsubiri shule zinapofunguliwa.
Ana mtoto anaenda grade 7, grade 8. Mpaka nitie bidii. Mpaka nifanye hesabu ya next year. Ndio anaenda grade 9, grade 9. Siapo karibu kwenda azini. Mpaka nipange venye huyo mtoto ataenda. Huyo anaenda grade 3. Mpaka mtoe pale yako juu yako private. Mpaka nimtoe ni kwa hiyo shule. Mpeleke kwa shule nyingine ya public. Hiyo ni pesa.
Lakini karo ya shule siyo tatizo la pekee kwake. Gharama ya maisha imekuwa ikipanda na analazimika kufikiri namna ya kukidhi majukumu ya familia.
Ongeze biashara. Ile biashara nilikuwa nafanya nitafute tafungua ingine. Nikifungua hiyo ingine sita boost. Nikipata 10 pale hapa 10, hiyo ni mbao. Hiyo itanikimu tu.
Kama Wakenya wengi, Jonathan ana matumaini kuwa mwaka huu utabadili mkondo wa uchumi na kumpunguzia Mkenya mzigo.
Lakini tunatarajia kwamba 2024 itakuwa ya ile yenye itatupee pesa vizuri na tutatia bidii ndio next year ikuwe successful.
Wakenya wamekuwa wakikabiliwa na wakati mgumu kifedha, kura za maoni za punde zikiashiria kuwa zaidi ya 80% ya Wakenya wanahisi kuwa hali ya uchumi imeenda mrama katika muda wa mwaka mmoja uliopita.
Sana sana, like we are spending a lot. Alafu siku hizi hata pesa ni kitu ingine, hata tuseme like haina value.
Mshahara wako ni ule ule, lakini matumizi inakuwa zaidi. Kama serikali ingeweza kuangalia upande wa taxi ikaweza kushuka kidogo, isikuwe tuna overtaxiwa ama taxi iko juu zaidi ya vile tunapata, sababu.
Wakenya sasa wakisema wana matumaini kuwa serikali itaangazia gharama ya juu ya maisha ili kushusha pumzi za uzito wa mwaka wa 2023.